Safari ya mwisho ya Harisson Kiptoo ilihudhuriwa na watu waliomtambua kama jamaa aliyekuwa mkarimu na ambaye alitenda wema kwa familia na kwa jamii. Maafisa wa serikali wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta pia wakifika nyumbani kwake Kamagut katika kaunti ya Uasin Gishu kumpa mkono wa buriani.
Harrison was a very energetic man, and I don't know why God has chosen him. Maybe God didn't have an engineer there in heaven, so God decided to choose Harrison. Fare thee well, my husband.
Kama tungejua mambo ya kansa ya huyu Harrison mapema, kwa kweli angekuwa amekufa siku ya leo.
Kwa mama mjane, kwa wengi ambao wako tayari kusimama na wewe kulea hawa watoto,
Harrison alikuwa kitinda mimba katika familia ya watoto 12.
Sorry to Mama, pole Mama, I know that you have lost your last born. Thank you so much, William, for the treatment that you gave Harrison. I say that Harrison was well treated.
Sababu ya Rais Kenyatta kutoa wito huu kwa wananchi.
Muwe munaenda kufanya screening mapema, kwa sababu ukishikwa mapema unaweza tibiwa, lakini ukichelewa ni ugonjwa ambao utakuletea madhara.
Tukipata matatizo, jameni, tutafute matibabu. Mimi ni mmoja wa watu ambayo sipendi kwenda hospitali. Nafikiri nimeenda hospitali kama mara 3 hivi tangu mimi nizaliwe. Na nafikiri ndio huyu jamaa hata na yeye hakuenda hospitali mpaka sasa ikapatikana mambo imeharibika.
Majuzi serikali ilifanya mkataba na serikali ya India kwa minajili hii, ambapo India itatoa mafunzo na mashine za uchunguzi wa saratani.
Tumetenga pesa kiasi ya kuleta vifaa vya kudiagnose huu ugonjwa, na tunataka kuweka katika county hospital zetu kadhaa across taifa letu la Kenya.
Amemwacha mjane na watoto wawili. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.